Global Jamii ni kipindi ambacho kinalenga kugusa maisha ya watu wenye uhitaji mkubwa sana katika jamii zetu.
Nasumbuliwa na uvimbe.
Matatizo, changamoto na taabu.
Naomba Watanzania wenzangu, mwenye moyo wake aanze kujitolea. Kutoa ni moyo, si utajiri.
Naitwa Anna Mbawala, ni mtangazaji wa kipindi cha Global Jamii kinachoruka mara moja tu kwa wiki kupitia Global TV Online. Wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema, popote pale ulipo duniani, uweze kuwashika mkono waweze kusimama tena. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0714 20 73 95. YouTube tunatumia Global TV Online. Popote ulipo tutakufikia. Mtazamaji wa Global TV, hii ni Global Jamii. Kama ambavyo nafahamu, tunafika mahali popote pale kuwafikia Watanzania wenzetu, kuwafikia ndugu zetu ambao kimsingi wanahitaji msaada wako wewe Msamaria mwema, wewe Mtanzania popote pale ulipo. Na hii leo tupo Mbagala kwa ndugu yetu Juma ambaye yeye ana tatizo la kansa, lakini mpaka hii leo bado hajafahamu hasa ni kansa ya nini. Yote hayo utapata kuyafahamu ndani ya kipindi hiki cha Global Jamii. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Hassani Bofu. Karibu sana baba, pole sana na matatizo.
Asante sana.
Kwa niaba ya watazamaji, unaitwa Juma nani na una umri wa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Na umri wa miaka 45.
Miaka 40. Hebu eleze watazamaji kipi hasa ambacho kinakusumbua?
Mimi inanisumbua kansa. Kansa ndio inanisumbua. Mguu wa kulia ndio mbovu, mguu wa kushoto mzima, na maeneo ya tumbo kuna uvimbe umevimba. Hivyo ndio vinanisumbua sana mimi.
Huo uvimbe umetokana na nini hasa?
Huu uvimbe sijaelewa umetokana na nini, lakini nadhani maumivu haya ya kansa ndo ya uvimbe huu uliotokea.
Nataka kufahamu mguu ninavyouona sasa hivi ni umevimba sana, chanzo chake kilikuwa ni nini hasa mpaka kufikia katika hali hii?
Huu mguu chanzo nilikuwa pagumu pagumu kwenye kidole hichi kikubwa chini kabisa kidole. Nikaenda hospitali pakachongwa chongwa hapo pakawa vizuri pakapona, nilipata sindano kama 10 hivi. Pakapona, kukaa kama wiki mbili, nikawa nimevaa raba zangu vizuri, tunafanya shughuli zangu. Baada ya wiki mbili tu pakarudi tena. Kila ninapoweka dawa, kila ninapoweka dawa hapataki kupona. Kaenda hospitali mkoa, nimeanza mkoani Lindi huko. Nilivyotoka huko nikaja hapa, nimekaa hapa napo kama mwezi hivi ndio nikaanza kwenda Muhimbili. Nimeenda Muhimbili wakachukua nyama, walivyochukua nyama wakaniambia, bwana wewe una kansa, asubuhi kesho kutwa njoo uende Ocean Road. Kweli nikatoka huku nyumbani nikaenda Ocean Road, kapata huduma pale, karudi nyumbani. Kakaa siku 21 nikaambiwa niende tena. Nilivyoenda tena siku 21 nikapata kitanda pale, nimekaa kama wiki hivi pale tena nikapata huduma nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nikakaa tena, kaenda tena pale nikapata kitanda, karudi nyumbani tena, nimekaa kama miezi mitatu hivi, nikarudi tena pale hospitali. Nikaambiwa bwana, hapa inabidi upate tena tu vidonge urudi nyumbani tena ukasikilizie kwanza, baada ya miezi mitatu mingine utarudi. Nimekaa miezi mitatu mingine ilivyofikia, nikaenda tena nikaambiwa nibidi nipate makemu tena mwingine kama 6 hivi au 7, tuangalie utapata mionzi kwanza. Ndio hii nimerudi nyumbani hapa, bado maumivu makali sana, na hichi kidonda kinazidi kunisumbua sana. Silali kwa kweli, silali usiku mchana, hata silali yani. Ndio hivyo.
Kwa hiyo tangu ulivyorudi kutoka hospitali mpaka hii leo haujawahi kwenda tena, ni muda gani hasa umepita?
Na wiki kama 3 hivi tangia nimerudi hospitali.
Na hospitali walikuambia urudi baada ya muda gani?
Hospitali mimi nilichokwama kwa sababu ya hela sina. Siku hiyo hiyo nilioenda hospitali nilipima damu, Asubuhi yake nilipoenda kule nikaambiwa inabidi upate kemu chupa kimoja hapa 236,000. Kwa hiyo inabidi uvipate vifaa hivyo kama 6 au 7 uendelee na matibabu. Kwa hiyo nilivyorudi huku nyumbani nikawa nimekwama, sina kitu chochote. Ndugu zangu wenyewe niliokuwa nao dada wawili wapo mkoani huko, tumeuza mashamba yetu, sasa mshakwama na wao hawana mume, na mimi ndo dume mimi tu. Kwa hiyo walivyokwama wao na mimi nimekwama kama hivi, basi tumehangaika. Mimi ndo nipo tu nyumbani hapa mpaka leo kama hivi.
Hapa unaishi na nani na umejenga au umepanga?
Hapa mimi kwangu nibahatika kupata kibanda hichi wakati nahangaika hangaika mwenyewe. Nipo na mama watoto wangu, nipo na familia yangu, watoto watatu, wawili hao hapo hao, wote wanasoma sekondari, mmoja Mbagala, mmoja Mbagala ya hapo, mwingine darasa la pili yupo hapo anajidanganya danganya tuition hapo bondeni hapo. Mama mtu naye kaenda kuzunguka huko akapate chochote kitu pate kula.
Mama anafanya shughuli gani kwa sasa hivi?
Mama anatembeza tembeza tu mboga mboga hizi. Yupo mtaani huko sasa hivi bado hajarudi. Saa 8 saa 9 hii anavyorudi ndio kipatikana chochote kitu pate kula.
Na we mwenyewe ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi nilikuwa najishughulisha na udereva wa pikipiki hizi za matairi matatu za mizigo.
Hili tatizo ambalo uko nalo wewe sasa hivi, kuna mtu katika familia ambaye lilishawahi kumpata au ni tatizo tu ambalo limekupata wewe peke yako?
Hata mmoja aliyewahi kumpata, ndo kwanza mimi limenipata hili tatizo.
Kwa hivyo hospitali hawajakuambia moja kwa moja hasa ni kansa ya nini?
Hospitali mimi bado hajaniambia kansa nini, nimeambiwa, nimesikia tu wanaongea kama hivyo hivyo madokta wenyewe, hiyo ni melanoma.
Na hizo dawa ambazo ulitakiwa kupata matibabu hizo 6, ulitakiwa kupewa ndani ya muda gani?
Hizo una drip yani. Unapigwa chupa kimoja leo nakaa kama siku 20 sijui vile kama sikosei, na moja afu unapigwa tena ingine mpaka ziishe kama hivyo. Alafu ndo wanaangalia wakuweke dawa gani tena ingine baada ya kumaliza vifaa hivyo.
Pole sana, Watanzania wanakutazama sasa hivi. Nini hasa hitaji lako?
Hitaji langu mimi nisaidiwe, kwa sababu hapa sasa hivi mimi nimeshashindwa. Mama watoto mwenyewe naye ashashindwa. Na ndio maana tumefikia kwenye vyombo vya habari kama hivi kuja kujaribu kuomba msaada kwa Watanzania wenzangu wanisaidie, na familia wote wanasoma. Mama watoto kama hivyo akienda kazini akirudi na 3,000 4,000, watoto wenyewe wanahitaji hela kama hiyo 3,000 wapate huyu shule nauli, huyu nauli, huyu mwingine hapo. Ndio hicho nachokiomba mimi, msaada tu nisipate kusaidiwa. Njaa nayo inanipiga, kula mara moja. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada nisaidiwe.
Naitwa Asha, nasoma kidato cha pili, na pacha yangu anaitwa Aisha. Baba yetu tunaombeni msaada, baba yetu anateseka. Mama yenyewe ndo anatafuta mahitaji, muda mwingine tunakosa nauli ya shule, kula tunakula mlo mmoja, muda mwingine tunakoroga uji tu ndo tunakula ndo tunalala. Kwa hiyo naombeni mnisaidie, tunakosa mahitaji. Muda mwingine baba akiwa analia, hata muda mwingine nakuwa namuonea huruma, nakuwa tunalia tu. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaombeni msaada, tutawashukuru sana mkitupatia msaada.
Pole sana.
Asante.
Wewe ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani?
Mimi nikiwa mkubwa natamani kuwa nesi.
Unatamani kuwa nesi. Unapenda masomo gani?
Napenda biology, kemia, physics, maths, geography. Kwa ujumla yote tu napenda.
Mwezi wa 6 ulikuwa wangapi?
Mwezi wa sita nilikuwa mtu wa sita
Kati ya wanafunzi wangapi?
kati ya wanafunzi 80.
Kati ya wanafunzi 80. Unahitaji mtu akijitokeza kusaidia kitu gani wewe kama wewe kwenye upande wa mahitaji ya shule?
Anisaidie yani Kwa upande wa mahitaji ya shule aweze kunisaidia, maana madaftari muda mwingine hatuna, walimu tu wanatupiga, yani tunashinda hadi kuwaeleza walimu kama sisi tupo hivi na hivi, yani anisaidie tu kwa ujumla mahitaji ya shule niweze kwenda shule. Muda mwingine hata nauli tunakosa, tunatembea kwa miguu. Muda mwingine hata mdogo wetu pia na hata hela ya kula 200 ya kutafuna sambusa, mama anakuwa mpya, anatembea kwa mguu na anasoma mbali pia. Muda mwingine tunakoroga uji hivyo hivyo tunakunywa, tunalala hivyo hivyo. Muda mwingine yani kula mlo mara moja tu, tukila huo ndo basi hadi asubuhi. Hata leo pia shule ilikuwepo Jumamosi, mama ameshindwa kunipa hela mtihani kwenda kufanya na hela, kwenda kufanya mtihani, mama hana hela, nimeamua tu basi kukaa nyumbani.
Na huo mtihani gharama yake ni kiasi gani?
Mtihani gharama yake mmoja shilingi 500.
Moja 500. Unatakiwa kufanya mitihani mingapi?
Leo ulikuwa kemia na masi, kwa hiyo gharama yake kwa ujumla buku.
Ni 1000. Sawa. Kila kitu kitakuwa sawa, usijali, sawa.
Asante.
Jina langu naitwa Zainabu Mrisho, nakaa Mbagala, Kilungule, barabara ya Mwinyi. Mume wangu anaitwa Juma Muhamedi. Naomba ndugu wa Tanzania wenzangu, naomba msaada kutokana kwa mume wangu matatizo aliyokuwa nayo. Toka aanze kuumwa mume wangu sasa hivi ana mwaka wa 4. Tumepitia vipimo vyote, tumeanza Nyangao hospitali, tumeenda kwenye vipimo, tumekuja Muhimbili, tumevipima vipimo. Muhimbili pale ndo tukapata majibu, nimeambiwa kama mume wangu ana kansa. Kwenda kule Ocean Road, mara kwanza nikajitahidi mwanamke mie nikajikakamua. Mume wangu ameanza kupata matibabu. Pata matibabu kukakaa, tukaenda tena tarehe mwezi mwingine unaefuata, kwenda kule tukaambiwa ambayo hiyo dozi aliyotumia mara kwanza imemkataa, inabidi ubadilishiwe dozi nyingine. Badilishiwa dozi nyingine, na hiyo dozi nimeambiwa inatakiwa dozi drip nini chupa 6, na kila chupa moja 230,000. Kwa hiyo nilivyoona vile, ndugu wa Tanzania wenzangu, kwa kile kipato nilichokuwa nacho, biashara yenyewe nauza mboga mboga na watoto wanasoma na watoto watatu mapacha wako form 2. Hicho kipato ninachopata, watoto nauli za shule saa nyingine hatuna, sina hela, watoto wanaenda kwa mguu shule, ili mradi walipoti shule. Wa mmoja yupo anasoma la pili au mapacha wako form 2. Biashara yangu ninauza mboga mboga mtaani, natembeza na mabeseni. Naenda kule mtaani saa nyingine biashara yenyewe ngumu, narudi kama ninavyoenda. Kwa hiyo ninachokipata kile matembele nakuja kuchemsha na wanangu na kunywa na mume wangu kama hivyo mnavyomuona. Nikipata 600, 700 ndo nanunua nusu ya unga tunakula na watoto. Kwa hiyo jamani, ndugu wa Tanzania wenzangu, naombeni msaada, mume wangu ashughulikiwe, apate huduma. Na mimi mwenyewe pia, ndugu wa Tanzania wenzangu, kama mnaweza kunisaidia mwanamke mwenzenu, mnisaidie jinsi nilivyo, ninavyohangaika, ninavyopata shida. Mume wangu usiku halali, anaugulia, anapiga kelele, maumivu anayoyasikia. Kwa hiyo jamani, ndugu wa Tanzania wenzangu, naombeni msaada kutoka kwenu.
Global Jamii ni kipindi ambacho kinalenga kugusa maisha ya watu wenye uhitaji mkubwa sana katika jamii zetu.
Nasumbuliwa na uvimbe.
Matatizo, changamoto na taabu.
Naomba Watanzania wenzangu mwenye moyo wake aanze kujitolea, kutoa ni moyo si utajiri.
Naitwa Anna Mbawala, ni mtangazaji wa kipindi cha Global Jamii kinachoruka mara moja tu kwa wiki kupitia Global TV Online. Wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema, popote pale ulipo duniani, uweze kuwashika mkono waweze kusimama tena. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0714 20 73 95. YouTube tunatumia Global TV Online. Popote ulipo tutakufikia.